Barikiwe, haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote, na mimi natumia fursa hii kuwaalika na kuwakaribisha katika ibada hii. Mungu wa rehema aweze kutuhudumia. Na wakaribisha ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya redio mahali popote pale duniani. Karibu sana katika ibada ya jioni, ibada ya Evening Glory, the School of Healing, inayorushwa kwa njia ya redio lakini pia kwa TV online kutoka usharika huu wa Kijitonyama iliyo sehemu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Bwana asifiwe. Lakini pamoja nasi hapa tuna mchungaji mgeni kutoka Kongo, Mchungaji Dennis Kalipi, ambaye tumekuwa naye tangu jana na leo katika ibada hii ya asubuhi. Hebu mpigie tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Mchungaji Dennis Kalipi tulikuwa naye mwaka jana katika ibada zile za siku za kufunga za siku 40, na kwa neema ya Mungu tena mwaka huu ameweza kufika kushirikiana pamoja nasi. Na nilizungumza naye pia mimi nikiwa Marekani wakati ule, lakini yeye pia alikuwa Brazil na ametoka Brazil kuja hapa. Mchungaji Dennis Kalipi amefanyika baraka pia tulipokwenda huko Kongo pamoja na Mchungaji George Fupe wa Kariakoo na baadhi ya wanakwaya pamoja na watumishi wengine, Engineer Goodluck pamoja na Engineer Edgar, na walitukaribisha sana. Na mchungaji huyu anaheshimika sana pale Kongo. Nakumbuka pia nilipofika tu niliona nimekuja kupokelewa na jeshi, lakini kwa kweli alikuwa na access ya kuweza kuzungumza na serikali, na nikatumiwa jeshi la nchi kuja kunichukua kule mpakani mwa Uganda na Kongo, na nikawepo chini ya ulinzi wa jeshi la serikali mpaka alipohakikisha nimerudi Tanzania. Lakini namshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa ya injili anayofanya Mchungaji Dennis Kalipi kule Kongo. Na mchungaji, karibu sana katika usharika huu wa Kijitonyama. Tuna furaha kubwa kuwa pamoja nawe katika ibada hii. Naomba nimshike tena mkono kwa niaba ya watu wa ibada ya jioni. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ngoja tusalimie, tuisikie sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe. Nao furaha kubwa kuwa miongoni mwenu katika siku hizi tena 40 ambao tunataka tuone Bwana anaongea nasi na Bwana anafungua milango zetu. Naamini ya kwamba itakuwa siku za ajabu. Amen.
Karibu sana mchungaji, mpigie tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kanisa lake pale Kongo ndio kanisa ambalo ni la standard. Yaani ukitaka kuabudu mahali pa standard classic ni kwenye kanisa lake. Na naendesha ibada kwa lugha ya Kiswahili na Kifaransa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana nilipata nafasi ya kuwepo hapo, atakuwa pamoja nasi. Tumegawana, Mchungaji Kalipi atakuwa anahubiri asubuhi na mimi nitakuwa naendelea na lile somo na semina yetu jioni. Kwa hiyo kila siku asubuhi atakuwepo Mchungaji Kalipi, na wale wanaochukua video wataselect zile DVD za asubuhi ambazo ni mafundisho yanayotokana na Mchungaji Kalipi private, na yale mfululizo wa mafundisho ya jioni nayo itakuwa private. Na pale nyuma pale mlangoni tayari pana nakala za mfululizo wa mafundisho yetu na semina yetu ya ndani ambayo tumeendelea nayo. Niombe radhi nimeshindwa kufika kwa siku kadhaa, lakini pia niwashukuru wachungaji waliofika hapa kunisaidia, mchungaji wa Mbezi Beach, mchungaji Alan Mbiso, na alihubiri juu ya maombi ya kufunga. Oh, alihubiri na kufundisha vizuri sana. Mungu ambariki mchungaji Mbiso. Nilimuomba kwa hati ya dharura na akaweza kufika kutoa huduma. Lakini pia mchungaji Prosper Chao wa Kurasini ambaye alinisaidia hapa. Nilipata shida kidogo ya koo, lakini pia vyombo vilikuwa havikuwa na setting nzuri. Kwa ile siku ya mwisho nilihubiri sana Lakini kumbe nilipokuwa nahubiri vyombo vilikuwa vina shida na nilipata shida kidogo na nikalazimika kupumzika kwa ushauri wa daktari kwa sababu nilikuwa na maumivu ya kichwa pia. Lakini nimepona, namshukuru Mungu kwa maombi yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafadhali naomba sasa kwa jioni hii ya leo, leo ni siku yetu ya 21 katika mfululizo wa maombi yetu ya kufunga, na tunamshukuru Mungu sana, amekuwa akiendelea kutuhudumia na nimepokea shuhuda nyingi kutoka mataifa yote duniani, na ninahimiza tena kwa neema ya Mungu kushirikiana pamoja nasi asubuhi, njoo kwenye ibada, Mchungaji Kalipi atahubiri, na jioni tafadhali njoo kwenye ibada, wakaribishe na marafiki zako jioni. Kila siku pia nitaendelea na lile somo ambalo tunaendelea nalo kwa siku hizi ambazo Mungu anatuvusha katika mwaka huu. Wangapi wako tayari kuingia darasani? Wangapi wako tayari tena? Hebu tusalimiane alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Okay. Good evening class. Okay, tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 na nitaruka nitaanzia 15 mpaka wa 21. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 na baadaye nitasoma tena kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 21. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10 na baadaye nitasoma mstari wa 15 mpaka wa 21, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye Eliya alipoona hayo, aliondoka akaenda akahifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku 10, mwendo wa siku moja, I'm sorry. Akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu. Akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Eliya akala, akanywa, akajinyoosha tena. Kisha akajinyoosha tena. Kisha malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa. Akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Mstari wa 15. Bwana akamwambia Eliya, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie Hazaeli mafuta awe mfalme wa Shamu. Mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua, na atayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Basi Eliya akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile jozi la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akaacha ng'ombe akamfuata. Naye akaacha ng'ombe akamfuata. Naye akaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio. Elisha akaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu Jehova. Pokea sifa na utukufu na heshima. Tazama mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo umeifanya katika maisha yetu. Na asante kwa sababu unatupenda na unatuwazia mawazo ya amani. Mungu wa rehema, ninaomba ulibariki neno lako jioni ya leo. Useme na kanisa lako, watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia mataifa mbalimbali duniani. Baba, ninaomba useme na mioyo yetu na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana. Tunazivunja hila na kazi mbovu za adui shetani na maroho yote ya uasi na laana za kila namna, tunazifunga na kuzitupa nje kwa damu ya Yesu. Funika nyumba hii na uwepo wako. Tunasimama kinyume kabisa na roho ya mpinga Kristo, roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga na kila laana kwa damu ya Yesu. Mwokozi wa ulimwengu, damu yako ya thamani ikatunenee mema. Useme nasi waziwazi, useme na kila mtu aisikiaye sauti hii sasa, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie tena Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, tumekuwa na siku kadhaa ambazo tumekuwa tukitafakari kwa pamoja juu ya kichwa kinachosema maombi au kuomba na kufikiri, kuomba na kufikiri, praying and thinking. Na tuliangalia mambo kadha wa kadha, na mara ya mwisho tulikuwa tunazungumza juu ya mambo ya Eliya, mambo ya fito za milia, madoadoa na marakaraka mbele ya macho ya wanyama, na tulikuwa tunaangalia juu ya mental image au mental picture au picha ya akilini, na tuliangalia namna ambavyo Yakobo alisimamisha fimbo zile katika jangwa, katika machunga yake, na ng'ombe na mbuzi wakaanza kuzaliwa wa madoadoa na marakaraka. Na tuliangalia namna ambavyo mental image ya mtu au picha ya akilini inavyoweza kutengeneza mambo yanayokuwa na mashiko au kuleta reality life katika maisha ya watu. Na tuliangalia mambo kadha wa kadha juu ya maisha ya Yakobo. Jioni ya leo tunataka kusogea kidogo na tunataka kuzungumza juu ya maisha ya Eliya pengine na Elisha, na ni kama ninaingia katika topic au subtopic ndogo mpya. Tulikuwa tunazungumza wakati ule juu ya a barrier breaker, to be a barrier breaker, na tumeangalia kidogo juu ya barrier breaker na tumeangalia mambo kadha wa kadha, lakini saa hizi tunataka kusonga mbele zaidi ya hapo ambako tulikuwa tumefika, na nina kichwa kidogo kinachosema from past to peace, from past to peace, au past to peace, kutoka zamani mpaka amani, kutoka zamani mpaka amani. Na pale penye bracket pana neno la maana sana, nasema become a better you, become a better you. Tunatamani ufikie uwe wewe mtu yule ambaye Mungu amemwandaa na kumkubali. From past to peace, kutoka zamani mpaka amani. Na nitaangalia juu ya life changing process. Nachotaka kufundisha hapa wazo la kitheolojia, how to be a better you, namna gani unaweza kuwa mtu yule ambaye Mungu amemtengeneza kwenye maisha yake na kumuumba. How to become a better you. Lakini nazungumza juu ya life changing process, mabadiliko ya maisha ya mwanadamu, na mtu amekaa katika kubadilika na sio kurudi nyuma, lakini kusonga mbele. Kutoka kwa Elisha kuchunga ng'ombe, kulisha, kulima kwa jozi za ng'ombe, kama mkulima anayetumia ng'ombe wa Maksai kulima shamba, akiwa anamiliki jozi 12, mpaka Elisha kuja kukabidhiwa mataifa na wafalme, kufufua wafu na kusimama katika kutoa unabii kwa taifa la Israeli kwa namna ya ajabu. Ni yeye alifufua mtoto wa mwanamke Mshunami. Ni Elisha aliyetoa unabii nchi ikiwa ina njaa, wafalme wa nchi, wizara, majeshi alishindwa. Eliya alitoa unabii na aliomba. Baada ya unabii wa Elisha, nchi ilisaidiwa na wenye ukoma waliofikiri, wakakomesha scarcity, wakakomesha njaa iliyokuwa inasababisha watu wanakula mavi ya njiwa. Lakini ni Elisha, past yake, kila mtu ana past yake, kila mtu ana zamani zake. Even God himself, hata Mungu ana zamani zake. Na nataka kuzungumza juu ya life changing process. Sasa ili unielewe sawa sawa, hebu fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume kabla sijaendelea mbele. Labda nikikusomea Matendo ya Mitume ule mlango wa 17 mstari wa 30 utanielewa kidogo napojaribu kutengeneza kichwa hicho au hiyo subtitle. Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume 17:30. Matendo ya Mitume 17:30, Biblia inasema hivi: basi zamani zile za ujinga, basi zamani zile za ujinga, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Nazungumza juu ya zamani za ujinga, na ya kwamba katika maisha ya mwanadamu kila mtu ana zamani zake, na mara nyingi zamani zinakuwa ni zamani za ujinga, na ni lazima pia uone even God himself alikuwa na zamani ambayo yeye anazihesabu kama ni zamani za ujinga. Kwa mfano, tuna Agano Jipya na Agano la Kale, na wakati ule damu ya wanambuzi na ya wanakondoo na kafara zilitolewa na makuhani kwenye madhabahu, lakini damu ya ng'ombe na kondoo hazikuweza kutimiliza wokovu wa mwanadamu. Hizo zilikuwa ni zamani za ujinga, from past to peace, kutoka zamani mpaka amani. Ili mtu huyu apate amani ya msamaha wa dhambi, ilihitajika damu ya Yesu Kristo Mwokozi, na hiyo damu ndiyo inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Ilimwagika mara moja msalabani, si damu ya wanyama tena, lakini damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Na ndipo Paulo mtume, profesa wa theolojia ya neema, sisi wa theolojia tunafahamu kama Paulo mtume ni mtu wa theolojia ya neema, na anathubutu kusema hivi. Paulo mtume anasema katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, anaandika, anasema zamani hizo za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaalika watu wote waweze kutubu. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa, pengine nazungumza juu ya kuwa na zamani, na usiruhusu hata siku moja zamani za maisha yako ziharibu future yako, na isije ikatokea obstacle, kikwazo chochote cha zamani zako kikazuia destiny yako. Actually, zamani zipo na zinatofautiana katika historia. Zamani hizi na zamani hizi zinatofautiana katika historia, lakini Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuchange maisha ya mtu kulingana na jinsi alivyo. Lakini pia mkazo mkubwa hapa ni life changing process, ya kwamba mahali ambako upo si kwamba hapo ndipo ambako umefika. Kuna life changing process. Na nitafundisha watu wachache hapa wanaonisikia dunia nzima ambao watakubali kuanza safari pamoja nami, na mimi kwa kuwa ni mchungaji mbatizaji naibatiza hii safari ya kwamba from past to peace. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? From past to peace, kutoka zamani mpaka amani ya maisha yangu, na safari ambayo tunaenda kuwa watu wa tofauti, sio wale wale, watu wa tofauti. Kwa sababu unaweza ukakaa kanisani miaka 100 ukiwa unafunga na kuomba, lakini kama hautamani kuwa mtu yule, kuwa na ule uthamani na heshima ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako, utabakia vile vile siku zote. Na mwisho unaweza hata ukawa mchawi bado huko kwenye fellowship. I'm telling you sure. Lakini tunachotaka kuzungumza hapa, tunataka kusema ni lazima, you have to become a better you. Become a better you. Yaani ufike mahali uwe mtu yule ambaye Mungu akimwangalia anaona kwa kweli kusudi langu linatimiza na linatimizwa ndani yake. Na ni mambo ambayo wakati mwingine kwenye maisha ya kawaida unaweza ukazaliwa na mpaka ukafa haujawahi kuwa a better you, haujawahi kufikiri kuwa, haujawahi kuwa mtu yule ambaye alikusudiwa. Na wakati mwingine ukawa unaishi nje ya lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako. Lakini tafadhali, please become a better you. Become a better you. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie become a better you. Become a better you.
Become a better you. Ndani yako kuna kitu kikubwa sana. Ndani yako kuna uthamani, kuna uzuri, kuna ushindi uko ndani. Lakini actually kwa sababu ya maisha ya kawaida na woga wa kibinadamu unaweza ukajikuta ya kwamba unaishia pale pale. Lakini nataka nikuambie, kama ndani yako ukikubali ukawa mtu yule ambaye Mungu amekusudia kuwa, na hili sio la muujiza. Hili sio kwamba tunakuombea ubecome a better you. No, this is a decision. Haya ni maamuzi ya mtu binafsi ambaye anaweza kafika mahali akaangalia na staili ya maisha yake akasema, hii habari ya kiburi na achana nayo, hii habari ya ugoro na achana nayo, hii habari hii na achana nayo, habari ya umbea na achana nayo. Hiyo ni lazima ufike mahali uweze kuelewa, lakini lazima ufike mahali pa kuona kiwango cha utumishi, kiwango cha upako, kiwango ambacho unacho mahali ulipofikia financially, economically, physically, educationally. Lazima ufike mahali uone kiwango ambacho nimefika, ninaweza kusogea zaidi, so I will become a better me. Naweza kuwa mtu mzuri zaidi kuliko hapa nilipo. Wangapi ambao wananielewa sawa sawa? Na once you are going to become a better you, once unapokwenda kuwa mtu wa thamani kwenye maisha yako na ukaongeza thamani, once unapofanya hivyo, ujue kwa hakika kuna zamani zitakazokuwa zimepita. Lazima kuna jambo jipya litakuwa limetokea kwenye maisha yako, na ndipo tunaposema from past to peace. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, ni habari za Eliya. Biblia inasema alitoa unabii miaka 3 juu ya uso wa nchi, mvua haitanyesha, wakati Ahabu akiwa mfalme na Yezebeli akiwa malkia wa Israeli. Na manabii 450 walao chakula pa mezani pa Yezebeli, na wale 400 wanaokaa katika nyumba za kifalme, wanaotoa unabii, wanaotoa uganga na uchawi, walikuwemo wanaume 850, wanaume wa huyo mwanamke anayeitwa Yezebeli. Na nchi ilifungwa miaka 3.5 kwa neno la Elisha, kwa neno la Eliya. Na Biblia inasema baada ya hapo Eliya alikwenda kuomba mlima Karmel, na alipoomba mvua ilinyesha, mbingu zikafunguliwa. Na baadaye manabii wale wa Baali Eliya aliamuru wauawe, na walipouawa, Biblia inasema Yezebeli aliapa, akatuma message akamwambia Elisha, hakika majira kama haya utakufa na hautabakia. Biblia inasema Eliya akaondoka akaenda mpaka Dameski, na alipofika Dameski akamwacha mtumishi wake njiani, akaenda mwendo wa siku nzima. Alipofika mwendo wa siku nzima akajilaza chini ya mretemu na akajiombea roho yake afe. Alipojiombea roho yake afe, Biblia inasema malaika kutoka mbinguni akaja akamwamsha Eliya, akamwambia Eliya, Eliya, amka ule, kwa sababu safari hii ni kubwa mno kwako. Amka ule unywe, kwa sababu safari hii ni kubwa mno kwako. Biblia inasema Eliya yeye alikuwa amejilaza chini ya mretemu na amejifungia na macho yake na amekaa katika hali ya kusubiri kufa. Lakini malaika kutoka mbinguni akaenda akamgusa akamwambia, hautakufa, this is not your time. Si wakati wa wewe kufa saa hii, lakini ni wakati ambao bado nina kusudi kubwa katika maisha yako. Biblia inasema Eliya akaamka akala akanywa, lakini kwa sababu alikuwa amezuiwa na roho ya mauti, akajilaza tena chini ya mretemu akalala, akataka kufa. Malaika wa Bwana akamwamsha mara ya pili, akamletea tena chakula, akamwambia kula, amka ule unywe. Akaamka akala akanywa. Ndipo malaika akamwambia, utakwenda kwa muda mrefu katika safari yako. Biblia inasema kwa nguvu ya chakula kile alitembea mwendo wa siku 40, akaenda mpaka Horebu katika mlima wa Mungu, pasipo kujua amefika kwenye mlima wa Mungu. Na Mungu akajidhihirisha kwa Eliya kwa mara ya kwanza. Akamwambia Eliya, una shida gani? Mbona umejilaza hapa unataka kufa? Akamwambia, nimeona wivu mkuu kwa sababu Wana wa Israeli wamevunja madhabahu zako, wamevunja maagano, wamewaua manabii, na mimi nimebaki peke yangu, na wanaitafuta roho yangu waweze kuniua. Biblia inasema Mungu akamwambia Eliya, nenda urudi katika njia hiyo ya jangwa la Dameski, uende ukawatie mafuta watu watatu. Nenda kampake Hazaeli mafuta awe mfalme wa Sham. Nenda kampake Yehu mafuta awe mfalme wa Israeli, na nenda kampake Elisha mafuta awe nabii mahali pako. Biblia inasema Eliya akaondoka akaenda kuwapaka mafuta hao watu ambao Mungu aliwapenda, alitaka wapakwe mafuta, na alianza na Elisha. Akaenda akakutana na Elisha akiwa analima shambani, na analima kwa kutumia ng'ombe. Ni kama wenzetu wa nafikiri Wagogo na watu wanaotoka kule mikoani wachache, mikoa iliyo na mifugo mingi, Manyara, ndio watu ambao mara nyingi wanatumia ng'ombe katika kulima. Kwa hiyo akaenda akamkuta Elisha akiwa analima, akamtupia vazi lake na Elisha akamfuata. Kabla sijazungumza habari za Elisha, nataka kuzungumza habari za Eliya. Na Eliya tunataka kuzungumza how to become a better you. Namna gani unaweza kuwa mtu yule ambaye Mungu amekusudia ndani yako. Namna ulivyo upo kweli, lakini you will be better. Unaweza ukawa vizuri zaidi ya hapo. Ninavyohubiri nahubiri vizuri, lakini naweza kuhubiri vizuri zaidi ya hapa. Mnavyoimba ninyi mnaimba vizuri, lakini mnaweza kuimba zaidi ya hapo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ulivyosoma umesoma vizuri, lakini unaweza kusoma vizuri zaidi ya hapo. Unavyofanya biashara yako unafanya vizuri, lakini unaweza kufanya vizuri zaidi ya hapo. Haleluya. Kwa hiyo nasema Eliya ndani yake amejilaza chini ya mti na amejinyoosha kabisa na amefunga macho. Hahitaji hata kuja kufungwa macho na wale wanaomhudumia mgonjwa pengine hospitalini. Anajiandaa kufa wakati ndani yake hakujawahi kuandikiwa kufa. Labda utanielewa vizuri. Yeye amejilaza chini ya mretemu, amejiombea kufa, wakati katika maisha yake, kama tunavyosimama katika neno la Mungu la kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, na ndio neno kuu letu la semina, nalosema ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Mawazo yale ambayo Mungu anamwazia Eliya sio mawazo ya kufa na kuzikwa kaburini arudie mavumbi kama wanadamu wengine. Musa alikufa, Mungu akamzika. Manabii wengi walikufa, Mungu akawazika. Lakini Eliya alikuwa sio mtu wa kufa. Hata Yesu mwenyewe alikufa akazikwa, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu. Lakini Eliya aliandikiwa kutokufa. Mawazo ya Mungu yameona kazi ambayo Eliya ameifanya duniani, na kwa kweli Eliya amefika mahali ambako karibu kazi yake inaisha, na Mungu ametengeneza private jet, gari la moto. Biblia ndivyo inavyosema, ni gari la moto. Na wakati ule wa kina Eliya ilionekana ni gari la moto, lakini kwa sasa tungesema ni private jet ya Eliya ya kuja kumchukua duniani bila kufa, bila kuonja mauti, wakati yeye binafsi ameshajilaza chini ya mti na anajitakia kufa. Ni kama mashariki na magharibi. Sasa huyu ni Eliya aliyetoa unabii na kuzifunga mbingu miaka 3.5 isinyeshe mvua, aliyekutana na Mungu uso kwa uso, aliyeua wachawi 450, aliyeomba moto ukashuka kutoka mbinguni na ukateketeza dhabihu na sadaka na Mungu akadhihirika, aliyeshindana na mataifa na akashinda. Huyo ni Eliya, na ndani yake kulikuwa kuna uthamani wa kutokufa, lakini reality, mazingira ya kawaida ya nje yanamletea hofu ya mauti na kufika mahali pa kujitakia kufa. Become a better you. Hebu mwambie jirani yako, become a better you.
Become a better you. My God, my Lord. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka niseme ndani ya mtu aliyekata tamaa, ndani yake kuna jambo kubwa sana ambalo bado halijatokea. Yaani pale ambako unafikiri ya kwamba wewe umefika mahali pa kukata tamaa, ndiyo kuna jambo kubwa sana. Na nachotaka kuzungumza hapa, nazungumza theolojia ngumu sana. Nazungumza jambo gumu kidogo, ya kwamba kufikia kwenye yale malengo ambayo Mungu ameyaweka kwenye maisha yako, saa nyingine unaweza ukafika kama Elia na ukajikuta unatembea chini ya woga au hofu ambayo inakuondoa kwenye ile originality yako ulionayo na ule mpango ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kama Elia angekufa na kama Mungu angeridhia maombi yake ya kujitakia kufa, ahimidiwe Mungu kwa sababu hatajibu maombi ya kipumbavu, atajibu yale maombi ya watu wenye hekima. Na kama kuna maombi vyako vya uchovu ulishaviomba na vifuta hapa kwenye hii madhabahu, acha mbingu zikakutetee jioni ya leo. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Sometimes unaweza ukaomba very wrong. Unaweza ukaomba wrong kwa sababu ya hali unayopitia, unakatakata tamaa, ha? Unavunjika vunjika moyo, unaombaomba tu. Nilishawahi kutoa ushuhuda hapa nikaambia kuna dada mmoja aliteseka kupata mtoto. Aliteseka mno, akanyanyasika manyanyaso ya ajabu. Mama mkwe akaja nyumbani kwake akachukua sufuria akazifungia mgongoni, anabembeleza oh, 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 oh. Ushaona manyanyaso? Na akapata shida kubwa sana. Mwisho akamwambia Mungu, maombi ya Elia sasa, ya uchovu wa Elia, Mungu ninakuomba unipe mtoto. Alifanyia operation 3 India, kila operation ni milioni 70 za Tanzania, akupata mtoto. Akafanyia operation hapa Nairobi, kila operation ni milioni sijui 100 na ngapi, hakupata mtoto. Sasa amenyanyasika, akaomba na gharama zote. Akaomba sasa, Mungu nakuomba unipe mtoto, na ukinipa huyo mtoto nimpakate aliye mara moja kwenye mikono yangu na afe. Siku moja nikapita Moshi mjini, na nikapita tu kwa maombi, nikapita kwenye duka la rafiki yangu mmoja, na tukaenda kwenye kuomba. Dada Luciana yuko pale, yule dada pale, yule tulikuwa kwenye, hebu simama dada yangu. Unajua hata sijakuona, huyu naye amesafiri na ndege kutoka Moshi kuhudhuria semina hapa. Pigieni makofi yanayoeleweka, sijamuona. Tulikuwa kwenye maombi na huyu dada siku hiyo. Nimepita dukani kwao tu na dukani kwa rafiki yake. Nikakutana na hawa na huyo dada ana manyanyaso ya kutosha. Unajua, tukaomba pamoja naye na nikamwambia Mungu atakupa mtoto. Ananiambia asante mchungaji. Akalia, tukaacha dukani, sio kanisani, dukani. Baadaye nikaondoka zangu. Kidogo baadaye akaconceive. Tukaendelea kuombea mimba tangu mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 9. Ile siku anaenda kujifungua hospitali ya KCMC. Anaenda kwenye chumba cha leba, mlangoni Mungu akamkumbusha, ulisema ukipata mtoto aliye mara moja na afe. Bahati nzuri akawa na simu, akanipigia simu na ana uchungu. Sipokeagi simu wala usihangaike kunipigia, sina nafasi ya kupokea hata hiyo simu yenyewe. Lakini siku hiyo kama Mungu nikapokea ile simu. Nikamwambia dada, akaniambia mchungaji, ndio ninakwenda kwenye operation na ninakuomba hebu futa maneno haya ambayo nilimuomba Mungu nipate mtoto aliye na afe. Can you imagine? Mtu namna ambavyo unaweza kukuta umechoka ndani. Nikamwambia, nikamwombea kwenye simu, nikambariki na nikamwambia nenda utapata mtoto na watoto wengine Bwana atakupa pia. Sasa na hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Sasa yule dada pale ni shahidi. Sasa ana watoto sijui watatu, wawili sijui. Wawili. Wametoka wanajua, yani wale wanatoka mtaa mmoja, wanakaa mahali pamoja, wanajuana. Lakini leo ana watoto wawili. Became a better you. Became a better you. Wako wapi washindi wanasema I have to become a better me. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ndani yake kulikuwa kuna watoto, lakini alishafika mahali amekata tamaa mpaka ameona kwamba hata akipokea mtoto afe.
Kaambia watoto wako hawatakufa na wewe hautakufa, na utaendelea kuona mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Inua mkono wako, mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Mimi siwezi kuelewa ni mambo gani ambayo macho yako yameona na umeona hofu gani katika maisha yako ya kawaida. Lakini kama kuna vimaombi vya udhaifu, uliombaomba vibajaji bajaji, ukaomba vibodaboda, sijui ukaombaomba sijui hivi ni namna gani. Hata mimi kuna wakati bwana nilipataga shida fulani, nikakaa kwenye nyumba nikanyanyasika ya upangaji. Kaambia Mungu, nakuomba unipe nyumba yangu hata kama ikiwa haina mlango, iwe tu na mlango hata wa pazia la gunia. Mungu akanipa kweli nyumba, lakini ilipofika wakati wa kuweka mlango, hela yote ikakata. Nilikaa ninaweka pazia la gunia na ninaweka pipa hapo mlangoni na panga panga sufuria ili kama vibaka wakija wakigusa pipa na sufuria zidondoke na vijiko nisikie. Nakwambia nilikaa hapo zaidi ya miaka 3. Nikaomba Mungu akaniambia, ulisema nikupe nyumba ya pazia la gunia. Sasa unataka nini? Kaambia nafuta, nahitaji magrili sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Become a better you are. Piga makofi Yesu asikie. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Mwambie become a better you. Become a better you. Acha ndani yako kuna vitu vya thamani. Kama uliomba vya hovyo hovyo, uliomba tu Mungu naomba niolewe, hata nikipata mume mwanaume aliyefiwa na mke wake, hakuna hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, pigia Jehova vigelegele vya shangwe, piga Yesu asikie. Wako wapi washindi hapa? Ayayayayayayaya. Become a better you, become a better you, become a better you. Ndani yako kuna jambo kubwa. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie ndani yako kuna jambo kubwa. Ndani yako Elia, wewe sio mtu wa kufa, hutaenda mochwari, hautavalishwa sanda, hakuna mpango wa jeneza katika wanadamu ambao hawana kamati ya mazishi. Ni wewe Elia, mbona umelala? Sijui kama kuna washindi walioko hapa. Wako wapi akina Elia wanaosema leo nina change mindset yangu completely. I have to change my mindset. I'm going to change my mindset. Wako wapi watu wanaosema nabadilisha mtazamo? Hebu gonga na watu wanne watano, waambie nabadilisha mtazamo kwenye ibada hii, nabadilisha mtazamo. Kama nilikuja ninawazawaza vya kuwazawaza, leo na saa hii sio yule wa zamani, ninabadilisha mtazamo. Wako wapi watu wanaosema I will become a better me, I will become a better me? Piga makofi ya shangwe. Woo! Hallelujah. Nazungumza juu ya life changing process. It is not easy. Sio rahisi sana kubadilisha maisha yako ambayo umeyazoea kwa muda mrefu. Lakini ni maombi yangu katika ibada hii ya jioni ya leo, you have to change your life. You have to change your life. Badilisha mtazamo wako. Badilisha. Ngoja nizungumze kidogo. Ndani yako kuna better you. Nakosa neno zuri la Kiswahili la kuweka hapo. Unajua Kiswahili hakina hoja. Ndio maana hata mahakama za Tanzania mpaka sasa zinashindwa kutumia Kiswahili. Kiswahili kizuri kwa umbea, lakini kwa hoja hebu nyosha mkono wako pamoja nami. Kwa hoja tunapata shida, lakini lugha ya mama, lugha zetu za asili zina strong message. Sasa wakati mwingine nashindwa kutafsiri vizuri, lakini nataka kuzungumza hapa become a better you, become a better you. Nachotaka kuzungumza ni namna ambavyo ndani ya Elia kulikuwa kuna uthamani wa kutokufa, lakini mazingira yamembadilisha, yamemfanya aamini ya kwamba saa yake ya kufa imefika, na conclusion ya maisha yake hapo alipofikia, anaona kwamba hakuna namna ya kuendelea tena, hakuna namna ambavyo anapaswa kuendelea kuishi. Wakati mbingu zimetengeneza fast jet, gari la moto, Airbus, Air Force, jeshi la mbingu limeandalia ndege ya kivita ya moto. Wanapiga rangi. Mungu anaulizia ile ndege ya Elia, leo baba tunapaka rangi. Ndege ya Elia leo tulikuwa tunamalizia system ya umeme kwa ajili ya nje kuwe na moto, asije akatokea mtu yoyote anaweza kudandia, maana yake ni very special kwa ajili ya Elia. Elia mwenyewe yuko wapi? Kimejilaza eti namletea uwa baba, ondoa roho. Haya ndio mambo ambayo walokole wengi na Wakristo wengi wanafanya. Wanafikiri mahali walipofika wamefikia hapo. Jioni hii ya leo nina usongo na watu wote waliojilaza wakiamini ya kwamba hapa ya. Haleluya! Yaani wale ambao wanasubiri kufa, yoyote anayesubiri kufa, amesoma ana digrii fulani, anasubiri kufa kuja kusomea hiyo CV. Kuna wachache wamefanya biashara, wamefika mahali wanasubiri kufa. Kuna wagonjwa wanasubiri kufa. Kuna wanaotumia dawa za muda mrefu wanasubiri kufa. Kuna wanaoimbaimba hawa nao wanasubiri kufa. Nyie mfe mwende wapi? Mmefanya nini? Mkome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya mbingu, ninawatangazia wote mlioko hapa ya kwamba vifo vinazuiliwa mpaka maono yako yatimie kwa jina la Yesu Kristo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi yanayoeleweka. Piga Yesu asikie. Haleluya! Biblia inasema mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Ni maombi yangu jioni hii ya leo, wale wote wanaofikiri economically sasa nasubiria kufa, kwenye presha hii hapa ilipofikia nasubiria kufa, kisukari hiki hapa kilipofikia nasubiri kufa, muda huu ambao nimeishi na virusi na dawa natumia za HIV nasubiria kufa. Nasimama kwenye madhabahu hii, yeyote anayesubiria kufa, acha niwe malaika wako jioni ya leo. Kama mbingu zilimtuma malaika akashuka kutoka mbinguni kuzungumza na watu waliofikiri hapo alipofikia ni mwisho, na mimi ninasema hapo ulipofikia sio mwisho. Amka Elia, amka Elia, amka Elia. Wako wapi akina Elia wanaoamka? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie amka Elia, waambie amka Elia, nimetumwa kwa neno la Bwana. Hata kama una kansa, hata kama una kisukari, hata kama una presha, hata kama una HIV, hata kama umetabiriwa kufa, amka Elia, amka Elia, amka Elia, amka Elia, amka Elia, amka Elia. Wako wapi washindi wanaoamka? Wangepiga makofi kama mpao. Haleluya! Biashara zinazokufa, amka Elia. Ndoa zinazokufa, amka Elia. Familia zinazokufa, amka Elia. Inuka Elia, inuka Elia. Wako wapi akina Elia wanaoinuka hivi leo? Maono yanayotaka kufa, inuka Elia. Mipango inayotaka kufa, sema inuka Elia. Haya ya, wako wapi washindi hapa? Wanisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie inuka Elia, inuka Elia, inuka Elia, inuka Elia, inuka Elia. Maono yanayotaka kufa, maisha yanayotaka kufa, mipango inayotaka kufa, ndoto zinazotaka kufa, njia zinazotaka kufa, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Inuka Elia, inuka Elia, pigie tena Jehova. Haleluya! Kama kuna mauti ya kuzimu iliyokuwa imetegemea kwamba ndio biashara yako imeishia hapo, ndio familia imeishia hapo, yaani wale wote waliokata tamaa, yaani hata kama umekata tamaa na unamalizia kipisi cha bangi, na tabiri kutoka kwenye madhabahu hii, inuka Elia, inuka Elia, inuka Elia, inuka Elia, inuka. Haya ya. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Inuka Elia. Na mimi ninasema bado una impact kubwa duniani. Bado kuna watu wanakuhitaji. Hawezi kufa mwaka huu.
Hauwezi kufa kabla ya kukamilisha maono yako. Bado una safari ndefu Eliya. Wako wapi watu wanaotabiri wasiwasi hapa? Hata kama kuna maroho ya mauti yanayoua ndoto, yanayoua karama, yanayoua vipaya, wanayoua vipawa na karama na huduma, bado una safari ndefu. Wako wapi watu wanaosema bado nina safari ndefu? Wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah! Become a better you. Become a better you. Become a better you. Wako wapi watu wanaoweza kunielewa sawa sawa? Nisaidie kuwapiga high five watu wanne watano. Waambie become a better you. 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 Financially become a better you. Spiritually become a better you. Financially become a better you. Become a better you. Become, become, become. Wako wapi wanaosema I become a better me, a better me, a better me? Somewhere lazima ufike mahali ufikie malengo yaliyokusudiwa kwenye maisha yako. Sema haleluya. Mbingu zimeandalia first jet. Elia ameenda mochwari kujisubmit. How? How? Mbingu hazijatarajia Elia afe. Elia ameenda mochwari, anamuuliza mochwari attendant, is there any place in the box please? Kuna nafasi kwenye hii box ya mochwari yako? Nataka kuingia mzima mzima, nimechoka na maisha. Wakati mbinguni pilot ameshawasha ndege, yuko kwenye running way, anakuja kumchukua hata kufa. Na mimi nakwambia mbingu zina jambo lako. Pokea! Nasema tena pokea. Pigie Jehova vigelegele. Haya ya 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 ya. Woo! Ahimidiwe Mungu ya kwamba mbinguni kuna malaika. Na Mungu ameweka wanadamu duniani kama malaika. Na pengine mimi ni malaika wako. Na nimetumwa jioni ya leo. Ondoka kwenye mretemu ambao upo. Kila mahali ambako umekaa, umekaa kwenye huo mretemu na unasubiri kufa, unaamini maisha yako yameishia hapo. Nasema inuka Elia, inuka Elia, inuka, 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 inuka. Haleluya! Piga Yesu asikie. Haleluya! Oh! Mabibi na mabwana, ndipo safari ya Eliya ikaanza. Biblia inasema Mungu akamwambia aondoke aende mpaka katika hiyo jangwa la Dameski. Akaenda akampaka Elisha mafuta awe nabii mahali pake. Akaenda akampaka Hazaeli mafuta. Ngoja nikwambie, when you become a better you, unapoenda kuwa yule ambaye Mungu alikutegemeza na unapoamua kuondoka mahali pa kufia, yani wale wanaosubiri kufa, nazungumza na watu wanaosubiri kufa. Kuna mtu ana grade 4 anasubiri kufa, pengine ikimletea ajali, mimi sielewi. Kuna mtu ana kijumba chake kimekaa kama treni ya Kigoma, naye anasubiri kufa. Kuna mtu ambaye amevisoma soma, ana Kiingereza chake cha vina, alisema hapa mchungaji Mgogo anasema una Kiingereza cha vina, ukitaka kuongea ni mpaka ujikune. Yaani mpaka ujikune, mpaka upate kigumizi ndio uweze kuongea, vinginevyo Kiingereza kinatoka na mwasho. Naye anasubiri kufa. Hakuna hapo. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi wanaonielewa sawa sawa hapa? Kuna mtu ana vibiashara vyake vya kubabia babia, yaani kibiashara cha kubabia cha mtaji mtaji, naye anasema ndio hivyo mwenzangu, mpaka Bwana atakapopenda. Hakuna cha Bwana kutaka. Punga mkono wako pamoja nami. Wako wapi watu wanaosema sintakufa mpaka nitimilize yale ambayo Bwana ameyaweka ndani yangu? Wako wapi watu wanaosema bado ndani yangu kuna vitu vya thamani? Kama ndani ya Eliya kulikuwa hakuna kufa, akatamani mauti, na mimi ninasimama hapa nasema vile vitu ambavyo mbingu zimekuwekea na upokee kwa jina la Yesu Kristo, na upokee kwa jina la Yesu. Halafu piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah! Become a better you.
Become a better you. Ndani yako bado kuna vitu vya thamani, lakini unataka kufa ovyo ovyo tu. Nina hoja ya msingi ya kitheolojia. Once unapojua ya kwamba bado wewe ndani una vitu vya thamani na ukaanza kujielewa sawa sawa na neno la Bwana kama Elia, ujue ya kwamba once unaposimama na ile thamani iliyoko ndani yako, unaenda kuleta impact na unaambukiza kwa watu wengine, nao wanaondoka kwenye hali mbaya wanaenda kwenye hali nzuri. Hawa walikuwa ni raia, wanakuwa wafalme. Huyu alikuwa mkulima, anakuwa nabii. Are we together? A better you. When you become a better you, namna unavyokuwa better, unapokuwa na ile thamani ya ndani ndani yako, ujue unaleta impact kwa watu wengine. Na mimi nakuombea, lazima uwe na impact kwa watu wengine. Maisha yako lazima yalete impact kwa watu wengine. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Wangeinua mikono yao na kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Elia alipoamua kuahirisha kufa, hapakuwa hakuna ufalme wa Yehu, hakuna ufalme wa Hazaeli, hakuna unabii wa Elia, wa Elisha. Kama angekufa, kama asingefika mahali akafikia mahali pa kupata ule uthamani wa maisha ya uhalisia na akachange ile mentality aliyokuwa nayo kwenye brain yake. Mimi leo ni mchungaji hapa nahubiri, na pengine naweza nikawa ninazungumza na dunia nzima, pengine asubuhi na jioni kila siku. Sijui nimefanyika baraka kiasi gani, hiyo baraka itapimwa mbinguni, sio mimi, sijui. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu hata sasa ninahubiri. Lakini nikueleze namna nilipofika Dar es Salaam. Unajua kuna wengine lazima tuzungumze zamani zetu. Hallelujah. From past to peace. Hebu punga mkono wako pamoja nami. From past to peace. Mimi nilikuwa sio mtu wa kuja hapa Dar es Salaam, nilikuwa naisikiaga Radio Tanzania Dar es Salaam. Nilikuwa naisikia kwenye radio tena ya jirani yetu, hata sisi tulikuwa hatuna radio. Kwa hiyo Radio Dar es Salaam Tanzania RTD. Najua kuna mahali panaitwa Dar es Salaam. Sasa nikaenda kwenye maombi. Nikaenda kwenye maombi mlimani. Nilikuwa na 7 days. Nimeenda pale nimevurugwa vibaya. Panda mlimani nikaona nchi tambarare kama Mungu asikii vizuri. Nikampandia huko huko juu. Si Biblia inasema watu walikwenda kuombea milimani na Yesu mwenyewe mwana wa Mungu, lakini alikuwa anaenda milimani. Akasema tusidanganyane hapa. Mambo ya kukaa tambarare pengine hayaendi vizuri. Nikapata kama ilivyoandikwa. Biblia yangu hii hapa. Hii Biblia ilikuwepo siku hiyo. Shahidi ni hii Biblia. Hii ilikuwepo siku hiyo. Nilipoona kukaa tambarare sio. Kabeba kibiblia changu nikapanda mlimani. Nikaenda kwenye maombi. Nilipokwenda kwenye maombi nilikuwa nimenyanyasika sana. Na mtu mmoja mkubwa alinitukana kwenye umaskini na akanisema vibaya mno. Akasema tena huyu mwinjilisti wakati alikuwa mwinjilisti mhubiri, anaomba omba tu, anakaa kwenye nyumba ya makuti na hawezi hata, ana hata mia ya kutoa sadaka. Najua jamani, kanisani unaambiwa una hata mia ya kutoa sadaka, na kweli ukijiangalia nako mia jera hamna. Lakini hakuna kitu kibaya kama kumwambia maskini wewe ni maskini. Inauma. Kwa hiyo nikaenda ni kwenye mlima. Nikaenda hapo niko nina bitterness ya kutosha. Kafanya maombi, nilipopiga magoti pamoja na mambo mengine, sio tu hilo, pamoja na mambo mengine. Lakini nilikuwa kwenye life changing process. How to become a better me. Yaani hilo ndio swali, napanda ule mlima. I'm going to become a better me. And how? Kwa hiyo process. Nikaenda kwenye maombi, nikapiga magoti, lakini nilikuwa na bitterness ya kutosha. Nilipopiga magoti, nimeanza kuomba, nimeinama kuomba, nimeomba kuja kusema amen, kumbe ni siku ya tatu. Suruali yote imeshaliwa na mchwa, Na kumeshaota na kichuguu pale nilipopiga magoti, niko ndani ya kichuguu, sina habari. Lakini ndani ilikuwa na bitterness. Baadaye nikakaa pale 4 days, zikawa 7 days, siku 7. Nikatoka kwenye ule, nikiwa pale kwenye mle mlima, Mungu akaniambia nimekusikia, lakini utakuwa mchungaji. Akaniambia chagua mahali unataka kwenda kuwa mchungaji. Akili yangu sasa kwa haraka, kwa sababu ya ile mental picture, mental image, nikasema Dar es Salaam. Sasa ungekuwa hapo ungecheka kuliko Mungu. Wewe umecheka kidogo. Fikiri nilivyopinda, sijui hiyo Dar es Salaam yenyewe. Nikasikia sauti na unapajua, naambia naisikiaga kwenye radio Dar es Salaam Tanzania. Okay. Mungu akaniambia nimekupa hicho kibali. Lakini how? How? Only God knows. Nilikuwa namshuhudia mchungaji Kalipi asubuhi kwenye ofisi yangu. Nikamaliza yale maombi, nikatoka kwenye ule mlima. Kama Biblia inavyoandika, njooni kwenye maombi, kufunga, kujipaka majivu, kuvaa magunia. Yaani mimi nilikuwa nimevaa magunia. Yaani kama ilivyoandikwa neno kwa neno bila kupinda. Kwa hiyo nimevaa magunia yangu, nikatoka pale mlimani, nikatoka na majivu yangu nimejipaka, nikavaa kofia langu, sweta lile ambalo lina kofia, nikafunga, nikaondoka, nashuka kwenye ule mlima. Nafika nchi tambarare hivi, nakutana na mama mmoja anachunga ng'ombe zake. Ananiambia, tafadhali mzee ameletwa Dar es Salaam, hii ni wiki ya pili. Tumekutafuta sana mtumishi wa Bwana kwa ajili ya maombi. Tumempeleka KCMC, amekaa pale kwa wiki moja, madaktari wameniambia, wamenifanyia counseling na nimekuwa cancelled, nimekubali kubaki mjane, sukari imevuka mpaka, hawezi kupona tena. Kwa hiyo ninasubiri kufa. Ndio haya nawaambia wale wanaosubiri kufa. Kwa hiyo nasubiri kifo cha mume wangu na nimeshajiandaa. Kwa hiyo mama amepanga kila kitu. Unajua ukisubiri kifo na umeshahakikishwa na madaktari, hata hofu ya kufa ilikuwa imeshaisha ndani ya yule mama. Ana watoto 9, sio 7, sio 9. Wanamsubiri. Akaniambia lakini nilikuwa nakutafuta tufike pale nyumbani uombe tu. Nikamwambia twende. Nikafika nikakuta mgonjwa anazimia siku 3, saa nyingine anatoa ute, kwa hiyo anatoa kama povu. Kwa hiyo anaweza akazimia siku 3 anakoroma tu. Nikakuta pale anatoa povu namna hii. Nikafika amejikunja, sukari imemtafuna vibaya mno. Nikaweka mikono juu yake, nikamwombea, nikaomba, na nimetoka kwenye maombi mpaka nimeliwa mchwa. Acha mchezo. Baada ya hapo nikaombea maji, nikamnywesha maji wale wanaosubiri kufa. Nikamwambia become a better you, become a better you in the name of Jesus, become a better you. So baada ya wiki 2, wiki 3 akapata fahamu, akaanza kufahamu watu. Wiki 5, sijui mwezi mmoja, miezi miwili, akaamka kitandani akatembea peke yake. Mwezi wa 3 anapiga mashimo huko nje, anaotesha migomba. Miezi 4 baadaye akanambia, mimi bwana na mali zangu ziko Dar es Salaam. Ndugu zangu walinisafirisha kwa usalama kwa kuepuka gharama za kusafirisha maiti, lakini na duka liko Kariakoo Mtawara. Twende. Ngoma ikabeba Biblia, ndio kuondoka Moshi sasa. Nilichokuwa nacho ni hii Biblia hapa. Wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe? Haleluya! Yaani nilipomuinua chini ya mretemu, ukiinuka chini ya mretemu hautabaki peke yako, kuna maelfu nyuma yako watabariki. Haleluya! Ndio nakuja sasa. Huyo huyo unafika Korogwe, nafikiria Bongo, namuuliza ni hapa, naambia bado. Hao mpaka Chalinze hapa bado. Hao mpaka tumeingia Bongo. Kafika Bongo na shangaa shangaa. Nakutana na Mataha na shangaa shangaa mpaka Buguruni. My first destiny Buguruni. Malapa. Ah! From past to peace, from past to peace, from past to peace, From past. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Hallelujah! Kwa hiyo tukafika Buguruni. Tukakaa Buguruni pale na shangaa shangaa hivyo hivyo, mshangao, mshamba, shughuli sasa kwenda Kariakoo kesho yake. Nakwambia baadaye, baada ya wiki moja kila siku ananishika mkono. Najiulizaga hivi mimi kilichokuwa ananipoteza pale Kariakoo sikielewi mpaka sasa hivi. Lakini nimekuja kuwa mchungaji pale pale nilikokuwa napotelea miaka 10. Hallelujah! In short, yule baba akainuka kwenye ule mretemo alikuwa anasubiri kufa, na kaburi lake alikuwa ameshaonyeshwa ni hapa anazikwa, na watu walikuwa wanakuja kila siku kuulizia, nampe lanye, amka hapo, nampe. Yaani sio kwamba anapona, ampa mbozake ampa, lakini amekufa, amekufa. Badala yake aliishi miaka mingine 20. Na aliponifikisha hapa, alinifikisha pale ambako Jehova anahitaji. Kutoka huko nilikotoka mpaka leo, kutoka Dar es Salaam naifikia dunia nzima, from past to peace. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie from past to peace, from past to peace, kutoka zamani mpaka amani ya maisha yako. Na mimi narudia kusema, acha Jehova ageuze zamani zako za ujinga, zamani zako za machozi ziwe zamani za amani. Wako wapi watu wa amani hapa? Pigie Jehova vigelegele. Hallelujah. Hoja yangu ya msingi hapa ni kwamba angekufa na kile kisukari, ningefikaje hapa? Ningefikaje hapa Kijitonyama jioni ya leo? Lakini angalia mtu ambaye ameondoka kwenye mretemo aliyekuwa anasubiria kufa. Angalia impact yake leo. Amenisaidia na mimi nimesaidia wengine. Mbali na vitu vingine vya mahubiri, nimesaidia watu physically. Watoto 80 wamesoma, wanamaliza madigrii yao. Hiyo ni impact. Na mimi ninasema hautakufa na vitu vya watu. Kwenye hayo makaburi ya Kinondoni, kwenye hayo makaburi kuna vitabu ambavyo havijaandikwa, kuna nyimbo ambazo hazijaimbwa, kuna viongozi ambao hawakutawala, kuna wanasiasa ambao hawakwenda Ikulu, kuna wahubiri ambao hawakuhubiri. Nazuia kwenye mlango wa makaburi ya kwenu, hakuna jeneza litatoka mpaka maono yako yatimie. Wanaopokea wapokee. Nasema tena pokea, nasema tena pokea, halafu piga makofi ya shangwe. Haleluya. Maybe wewe ni Elisha wa mtu fulani, maybe wewe ni Elia wa mtu fulani. Una mafuta ya watu. Nakwambia pengine ni director, una ajira za watu, una NSSF za watu, una miradi ya watu, alafu unataka kukohoa kohoa hapa. Hicho kikohozi na kifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Nasema una destiny za watu. Kwa nini namkumbuka huyu baba leo? Namkumbuka kwa sababu nikimwombea pale kitandani apone sukari. Nilikuwa na hii Biblia leo. Nilikuwa na Biblia hiyo siku pale kwenye hicho kitanda akiwa amejiandaa kufa. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu kama aishivyo Kristo Yesu. Haijalishi magonjwa, hata kama amethibitishwa na madaktari, kwa upako wa madhabahu hii na kwa mamlaka ya damu ya Yesu, wale wanaosubiria kufa hawatakufa kama wanavyosubiriwa. Wale wanaosubiria kufa hawatakufa. Wako wapi watu ambao wanasema hatutakufa, wala nyumbani kwetu, wala mauti, wala laana, wala misiba? Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Ninaona watu wengi wanasubiria kufa. Una kiwango cha upako, unasubiria kufa. Una kiwango cha maombi, unapiga maombi yenyewe yapi? Hayo unaomba tena unapiga piga miayo. Wengine tulishaomba tukaliwa na mchwa. Wewe unaomba huku unafukuza mbu. Na unataka kufa. Haufi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bado wako wapi watu wanaosema bado, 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 kwenye biashara bado, kwenye maombi bado, kwenye neema bado, kwenye karama bado. Become a better you, become a better you, become a better you. Wako wapi watu wanaosema I'm become a better me, I'm going to become a better me? Piga makofi ya shangwe. Hallelujah. Yaani hata kama umeambiwa sasa virusi vinavyoonekana vinapimwa kwenye kompyuta mpaka zinataka kuzima na hizo kompyuta kule Muhimbili, virusi vimeongezeka, viral load sio kitu gani. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu, Mungu akuongezee miaka ya kuishi hapa duniani. Ninakataa. Mhubiri mmoja Marekani alisema we are going to die but we have to die very empty. Tunakufa lakini hatutakufa na vitu, hatutakwenda makaburini na baraka za watu. Kabla sijafa, pokea na mbaraka wako kwa jina la Yesu. Pokea yale unayohitaji. Wako wapi watu wanaonielewa? Kama ni kufunguliwa, funguliwa. Kama ni kupona, pona. Kama ni nyumbani, amani. Haleluya. Elia angekufa na mafuta mengi mno, angekufa na destiny za watu, angekufa siku ile, angekufa na destiny za watu. Kwa nini unataka kufa na wakati una destiny? Biashara yako haitakufa maana ina destiny ya watu. Mradi wako hautakufa maana una destiny ya watu. Project yako haitakufa maana ina destiny ya watu. Plani zako ulizonazo hazitakufa maana una destiny ya watu. Huduma yako haitakufa maana una destiny za watu. Kama kuna watu wanaosema nina destiny za watu, nina hatima za watu, nina hatima za watu, wangesimama, wangemshangilia Jehova, wangesema bado nina hatima za watu. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie bado nina hatima za watu. Kama kuna wazazi mlioko hapa, mna hatima za watoto wenu. Kama ni wababa, mna hatima kwenye nyumba zenu. Baba, bado watoto wako wanakuhitaji uwalipie ada, bado wanakuhitaji kwenye hiyo kazi. Kazi yako haitakufa maana una destiny ya watu. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Jehova. Haleluya. Kazi yako hata kama wamekufitinisha ni mretemu, malaika wa Bwana atakuondoa chini ya huo mretemu. Hata kama wamepanga ila ufukuzwe kazini, hautafukuzwa. Umebeba hatima za watu, umebeba hatima za watu. Haleluya. Nataka kuomba na watu wachache jioni ya leo. I'm going to pray for you. Na naomba tu mniruhusu niombe na watu wachache hapa ambao wamekuwa na shida ya kuvunjika moyo. Na wananiambia, mchungaji, niko chini ya mretemu. Yaani kuna mahali umefika umeridhika, unafikiri wewe basi unachosubiri ni kifo tu, hauna tena kitu unaongeza. Una miaka mingi, there is no any development. Hamna development yoyote. Umekaa tu ni kama mtu unasema basi hayo niliyofanya mpaka sasa basi. Wale wachache wanaosema nataka kuondoka kwenye mretemu. I have to become a better me. You have to be, lazima ufike mahali uhamue ndani ya moyo wako. Become a better you. Become a better you. Ninawahamasisha mlioko hapa na wale wanaonisikia dunia nzima. Become a better you. Become a better you. Become a better you. Lazima ufike mahali fulani uwe mtu yule ambaye Mungu alimkusudia. Na jioni ya leo uondoke kwenye huo mretemu ambao umelala unafikiria kwamba basi mpaka sasa nilipofikia basi. Hakuna basi, bado kuna safari na una destiny ya watu wengine. Inua mkono wako juu, funga macho yako, nataka kuomba kwa ajili yako. Rudia maneno haya pamoja nami, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninasimama mbele za uso wako, ninajua ndani yangu bado kuna vitu vya thamani, ijapokuwa mazingira yamenichosha, Namna ninavyoona nimechoka na nimekata tamaa. Miaka mingi imepita, hakuna maendeleo ya kasi niliyoyatazamia. Mambo mengi yamesimama. Leo ninasimama, e Bwana, sawa sawa na neno lako. Natangaza hivi leo kwa damu ya Yesu, naondoka chini ya mretemu huu, naondoka chini ya mretemu huu, naondoka chini ya mretemu huu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoka chini ya mretemu huu. Sintakufa kabla ya wakati ule. Ndoto yangu haitakufa, maono yangu hayatakufa, mipango yangu haitakufa, njia zangu hazitakufa. Hata kama nimetabiriwa kufa, hata kama nilikuwa nimekubali ya kwamba sasa basi, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana ninatangaza waziwazi, safari yangu bado ipo, safari ya kiroho bado ipo, safari ya huduma yangu bado ipo, safari ya kifedha bado ipo, safari ya kiuchumi bado ipo, safari ya ndoto yangu bado ipo. Ninainuka kama Eliya kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti iliyoharibu maisha yangu na biashara na familia na mipango yangu, kila roho ya mauti achia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kitu nilichokuwa nasubiria kife, mauti niliyokuwa naisubiria ninaikataa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. I become a better me. I become a better me. I become a better me kwa damu ya Yesu. Better me, better me, better me. Tangu sasa kwa damu ya Yesu nimeweka vya thamani, ninakubali yale ya thamani yaliyo ndani ya moyo wangu, yaliyo ndani ya maisha yangu, yale mawazo ya mbingu acha yaunganishwe na mawazo ya moyo wangu kwa damu ya Yesu. Ninatangaza connection kwa damu ya Yesu. Najiunganisha na madhabahu, najiunganisha na mbingu kwa damu ya Yesu. Mawazo ya mbingu yaende moyoni mwangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ile hatima ya watu niliyobeba kwenye mikono yangu, acha wakapokee, acha wakapokee, acha wakapokee, acha wakapokee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba sasa. Omba, vunja yale maroho ya mauti, kila maroho yanayosubiria ya maishani mwako. Kama kuna wagonjwa wanaotumia dawa za HIV, wanaotumia mionzi na dawa za kansa, waliowekewa kufa na kisukari na presha ambayo imekaa kwenye maisha yao, magonjwa yenye hofu ya mauti, endelea kuomba wakati huu tunapoinua mikono yetu kutoka kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaombea watoto wako hawa na wale wanaotusikia mahali popote duniani, ninawaombea e Bwana Mungu wa majeshi, uonekane juu yao wanaosubiria kufa kwa damu ya Yesu. Tunakataa hayo maroho ya laana na maagano ya kipepo na manguvu ya giza, kila aina ya maroho ya uharibifu yaliyosimama juu yao, kila aina ya kisukari, presha, magonjwa ya HIV na kansa ambayo watu hao wanasubiria mauti. Baba, ninaachilia damu ya Yesu ikapenye kwenye mifupa, kwenye nyama na misuli na chembe za damu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia nguvu yako ya kimbingu tangu sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Onekana juu ya watoto wako hivi leo. Kila waliokuwa nasubiri makaburi, waliokuwa nasubiri kuzikwa, tunasimama kwenye madhabahu hii, tunaharibu kabisa hiyo roho ya mauti ndani yao na hiyo subira ya kifo tunaahirisha kwa damu ya Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwabariki watoto wako na damu yako ya thamani inenayo mema uonekane juu ya taifa lako, e Bwana. Uwapiganie wateule wako jioni ya leo. Acha nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kuonekana. Naziombea biashara zilizokuwa zinakufa, maono yaliyokuwa yanakufa, ndoa zilizokuwa zinakufa, familia zilizokuwa zinakufa, chochote ambacho kilikuwa kimewekwa chini ya mretemu, Baba, tunatangaza ukombozi wa kifikra kwa damu ya Yesu. Na achilia mawazo ya mbingu juu ya maisha ya watoto wako, ukawabariki e Bwana. Damu yako ya thamani kanene mema. Na waombea vijana, na waombea vijana wa kiume na wa kike, na waombea wa baba na wa mama na watoto na wazee, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Acha maono yako yakaonekane juu yao, acha ukanyeshe mvua ya baraka juu yao, acha ukalete divine changes e Bwana, acha kuwe na life changing process juu yao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, wabariki watoto wako, damu ya Yesu inenayo mema ikawaonekanie e Bwana. Kila maroho ya hasara, kila aina ya ukame na jangwa na ukaufu na mateso na laana tunavunja kwa damu ya Yesu. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, damu yako ya thamani kanene mema tangu sasa na daima. Bwana, ulikubali kanisa lako jioni ya leo, uwalinde watoto wako na hasa wanapoondoka hapa. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya dhabihu na sadaka wanazotoa, uzikubali maishani mwao, uzibariki e Bwana, zikanyeshe mvua ya baraka maishani mwao. Wabariki waingiapo na watokapo, na usiku huu nguvu yako ya kimbingu iende pamoja nao tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Vile vya thamani vilivyo ndani yako Mungu akavidhihirishe. Bwana akomeshe mauti ya kila namna maishani mwako. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wapige makofi ya shangwe. Become a better you. Become a better you. Become a better you. Become a better you in the name of Jesus. Amen. Nenda kwa amani ya Kristo. Naomba uketi na uchukue sadaka yako nzuri jioni ya leo, unayemwambia Mungu, Mungu nisaidie kama ulivyomsaidia Elia, na umebeba destiny za watu. Mungu akufikishe kwenye destiny yako. Look at me, oh Lord. Become a better you. Become a better you. Kila mahali unapokwenda, acha Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Amen.
So look at me, oh Lord, and answer my prayers. Restore my strength, don't let me down. Look at me, oh Lord, and answer my prayers. Restore my strength, don't let me down. Look at me,
Look at me, oh Lord,
and answer my prayer. Restore my strength,
don't let me down.
Father, look at me,
Look at me, oh Lord,
and answer my prayer.